Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo tuko katika mwezi wa Shaabani, kesho kutwa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie atufikishe Ramadhani, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali somo zetu katika mwezi wa Rajab, lakini pia azikubali somo zetu katika mwezi wa Shaabani, lakini pia atufikishe Ramadhani na pia azikubali funga zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo insha Allah nitakusomesha dua hii. Dua hii nenda kaisome kwa idadi utakayoiweza wewe. Ukisoma dua hii maana yake utakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi soma dua hii. Ili ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi soma dua hii. Ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akujibu dua zako, ni lazima uwe naye karibu kwanza, kwa sababu mtu yote ili akupende ni lazima uwe naye karibu. Sasa na wewe ukitaka uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi soma dua hii kwa idadi utakayoiweza. Hakuna idadi maalum. Ukisoma dua hii tu basi inshallah utakuwa upo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Utaisoma dua hii wakati wowote, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku. Wakati wowote unaweza ukaisoma dua hii na wala hakuna matatizo. Kwa ukitaka uwe karibu na Allah, ukitaka Allah kujibu dua zako mara moja, ukitaka Allah kupende, basi soma dua hii kwa idadi utakayoweza wewe. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakupenda na utakuwa upo karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia Allah atajibu dua zako. Dua hii inasema hivi: kwanza utasoma Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilaika bidhikri asmaika. Narudia, utasoma hivi kwanza mara moja: Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilaika bidhikri asmaika. Narudia tena, andika kwenye daftari: Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilaika bidhikri asmaika. Tafsiri ya dua hii ni kwamba Allahumma, ewe Mola wangu, inni nawaitu, hakika yangu mimi nanuia, an ataqarraba ilaika bidhikri asmaika, nanuia niwe karibu na wewe kupitia utaji wa jina lako. Allahumma, e Mola wangu, inni nawaitu, hakika yangu mimi nanuia, an ataqarraba ilaika, niwe karibu kwako wewe, bidhikri asmaika, kupitia utajo wa majina yako. Kwa ukishatia nia hii mara moja, kisha ndipo utasoma dua hii: Rabbana taqabbal minni kama taqabbaltahu min awliyaika wa ibadika salihin. Narudia tena, kwanza unatia nia. Nia utatia hii: Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilaika bidhikri asmaika. Hiyo ni nia. Ukishatia nia hiyo, sasa soma dua hii mara moja au mara idadi utakayoweza wewe. Rabbana taqabbal minni kama taqabbaltahu min awliyaika wa ibadika salihin. Dua hii ukiwa unadumu nayo kuisoma mara kwa mara, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka karibu na yeye, utakuwa upo karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa karibu na Allah, maanake Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua zako. Kwa inshallah, soma dua hii, Mwenyezi Mungu atakubariki na atakujibu dua zako zote, na utakuwa upo sana karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah tufanye pesi. Mimi sina ziada isipokuwa usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uwe ni mtu wa kwanza kupata mambo kama haya. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.